Hapa ni nje ya uwanja wa New Amaan Complex, na kama ambavyo unaona shughuli mbalimbali zikiendelea, lakini pia katika nje ya uwanja huu kuna watu wanaendelea na shughuli mbalimbali. Miongoni mwa watu hao ni hawa wachuuzi, wauzaji wa jezi ambao wananufaika zaidi na mchezo wa fainali kati yetu sisi Simba Sports Club dhidi ya Mlandege. Na kama ambavyo unaona tayari shughuli na maandalizi ya mchezo wa fainali umeshaanza, ikiwemo wachuuzi ambao wenyewe wameanza shughuli zao tofauti tofauti. Sisi Simba TV leo hii kwenye kijiwe cha Mapinduzi tupo hapa nje ya uwanja wa Amani kwenye tawi la Simba la Amani Mlingotini, ndiyo tawi letu lilipo, na semaji la CAF, mashine ya kuongea, semaji la FIFA litakuwepo hapa kuzungumza na mashabiki, lakini pia kusoma magazeti na mashabiki wetu. Hebu twende tukamuone semaji la CAF Ahmed Ally akizungumza na kusoma magazeti pamoja na mashabiki wa Simba. Kama ambavyo nilikwambia hapo awali, semaji la CAF, mashine ya kuongea, Ahmed Ally yuko hapa kwenye tawi la Amani Mlingotini kuzungumza na mashabiki wa Simba, lakini pia kusoma magazeti na mashabiki wa Simba. Ana mengi ambayo anataka kuzungumza, lakini ana vingi ambavyo atatuambia. Ngoja tumsikilize semaji, yuko tayari hapa na kijiji chake. Semaji, mambo vipi?
Bana, safi sana.
Uko fresh kwanza?
Namshukuru Mungu niko sawa.
Umeamka poa?
Namshukuru Mungu nimeamka poa poa sana.
Sawa, wananchi wako wana Simba wameamka kwa ajili ya kuja kusoma magazeti na wewe, kuzungumza na wewe. Karibu sana.
Asante. Kidogo nimalizie mpango hapa, jambo liende.
Na kashata zipo hapa.
Sisi hatuna shida ndogo ndogo. Bana, habari za asubuhi ndugu zanguni. Natumai mmeamka salama sana. Tumekuja hapa tawi la Amani Mlingotini kama kawaida yetu kwa ajili ya kwenda kuzungumza na wanasimba, tupige stori mbili tatu kuelekea mchezo wetu wa fainali dhidi ya Mlandege, tubadilishane mawazo na baada hapo basi kila mmoja ashike njia yake. Lakini kabla hatujaanza kuzungumza, kwanza tusome magazeti ya leo. Ametuandikaje Simba Sports, alafu baada ya hapo tuendelee na mipango mingine, au mnasemaje? Tuanze na gazeti la Mwananchi. Upande wa michezo inasema Mlandege vita ya rekodi Mapinduzi, marefa kibano. Maana Mwananchi hiyo, Mlandege vita ya rekodi Mapinduzi. Tuambie tu kwamba hakuna rekodi wataweka mbele ya mnyama. Watatu wanasa mtego wa Sar. Alafu kuna habari picha hapa, yuko General Moses Phiri pamoja na Aubin Kramo. Aubin Kramo kama ambavyo mnafahamu alifanyiwa operation na operation yake ilikuwa kubwa, akatakiwa kukaa nje ya dimba kwa muda wa miezi miwili. Ameshakaa miezi miwili sasa amerejea. Kurejea kwake hawezi kuingia moja kwa moja kuanza kucheza kwa sababu operation ni kubwa, anahitaji muda kidogo. Kwa hiyo tangu amerejea mwanzoni mwa wiki hii amekuwa akifanya mazoezi ya peke yake. Yaani timu ikienda mazoezini, yeye anakuwa anafanyishwa mazoezi na madaktari peke yake ili kumfanyia tathmini kuona ya kwamba je, ameshakaa sawa sawa ama bado anahitaji uangalizi zaidi. Kwa hiyo baada ya muda madaktari wetu watatoa ripoti kwa viongozi na kwa benchi la ufundi kwamba mchezaji yuko timamu, anaweza kuanza kuitumikia Simba moja kwa moja. Kwa hiyo nimeona niweke wazi hilo ili kila mwana Simba akae akijua mustakabali mzima wa mchezaji wetu Aubin Kramo. Tulichukua gazeti la Mwanaspoti, habari kubwa hapa inasema Sar aibua vita mpya, ni Simba Mlandege fainali Mapinduzi. Lakini kuna habari picha hapa ikimuonesha wachezaji wa Simba. Hapa ni Onana anaondoka na mali na huyu ni Phiri vile vile anaondoka na mali. Habari nyingine inasema Manula aking'oka Simba ni Azam 2. Habari umeiona hiyo?
Naam.
Yaani timu Tanzania hapa, timu ambayo Manula anaweza kwenda kucheza kwa mujibu wa gazeti hili la Mwanaspoti ni Azam. Ndio maana anasema Manula aking'oka Simba ni Azam team. Na sisi tunawaambia kwamba Manula hatong'oka Simba Sports Club. Bado ana mkataba na Simba, ataendelea kuitumikia Simba mpaka pale ambapo Simba tutaona inatosha, ndipo ambapo tutaachana na Aishi Manula Tanzania 1. Kwa hiyo kama Azam wanamsubiri Manula, basi wazidishe dua. Gazeti la Uhuru kuna habari picha hapa. Mnyama Onana kiboko ya Wydad anaondoka na mali hapo. Alafu hakuna maelezo mengi, atafuta hapa, kuna picha tu, hakuna maelezo. Uhuru. Gazeti la Nipashe, habari kubwa hapa inahusiana na kamati ya TFF kuamua utata wa Simba Queens na JKT Queens. Ni baada ya mchezo wao kutofanyika kutokana na kila mtu kwenda kwenye uwanja wake, kiongozi TFF anena. Niwahadithie kidogo sakata hili la Simba Queens na JKT Queens. Juzi tarehe 9 kulikuwa na mchezo kati ya Simba Queens na JKT Queens. Maandalizi yote ya mchezo pamoja na mawasiliano kutoka TFF kwenda kwa vilabu yalielekeza kwamba mechi yetu itachezwa katika uwanja wa Azam Complex. Ziko sababu nyingi, lakini mojawapo ni kwamba wanataka mchezo huu uoneshwe kupitia Azam TV. Sasa viwanja vingine havina uwezo wa Azam TV kuonesha mechi, ikiwemo uwanja wetu wa Mo Simba Arena. Na ndio maana Simba Queens tangu tumeanza mashindano msimu huu ligi ya wanawake, mechi yetu zote tunachezea uwanja wa Azam Complex. Kwa hiyo maandalizi yote yakafanyika kwamba mechi yetu na JKT Queens itachezwa katika uwanja wa Azam Complex. Nyote mnafahamu ya kwamba kuna kikao kabla ya mchezo ambacho kinaitwa pre-match meeting. Nacho kilifanyika na JKT walikuwepo na ikakubaliwa ya kwamba mechi itakuwa JKT Queens, itakuwa uwanja wa Azam Complex. Katika hali ya kushangaza sana, siku ya mchezo Simba mnyama tumekwenda Azam Complex, wenzetu JKT Queens wakaenda katika uwanja wao wa Meja Jenerali Isamuhyo. Tumewasubiri, muda umefika, muda umepita, waamuzi wakamaliza mchezo. Kwa hiyo kwa sasa tunaisubiri kamati ya TFF itoe hukumu baada ya tukio lile kutokea, nani, kila mtu apate haki yake, na JKT Queens wataeleza wao nani aliwaambia waende katika uwanja wao, kwa sababu waamuzi walikuja uwanja wa Azam Complex. Maana yake mawasiliano rasmi yalionyesha mechi ni uwanja wa Azam Complex, na ndio maana waamuzi wa mchezo na ni match commissioner na mratibu wa mchezo wote walikwenda wapi? Walikwenda Azam Complex. Maana yake ni kwamba waliambiwa na TFF kwamba mechi hii ya Simba na JKT Queens inachezwa uwanja wa Azam Complex. Sasa hawa waliokwenda uwanja wao, wao ndo watawaeleza kamati nani aliwaambia waende katika uwanja wao. Yote kwa yote, kwa kuwa jambo lipo kwenye kamati, tunasubiri hukumu na tunaamini kanuni ziko wazi, kila mtu atapata haki yake. Kwa ndo habari kubwa ambayo imeandikwa hapa katika gazeti la Nipashe, na kama ambavyo naona ni picha hiyo, JKT Queens wako nyumbani kwao hapo Meja Isamuhyo, na Simba Queens wenyewe wapo katika uwanja wa Azam Complex wakisubiri JKT Queens. Kwa lugha nyepesi tu ni kwamba wametukimbia JKT Queens. Ehe. Na tunapata tabu sana Simba Sports Club kwa sababu timu nyingi zinatukimbia. Huku Mapinduzi kuna watu wametukimbia, na kule kwenye ligi ya wanawake kuna watu wamekula nyoya vile vile. Hasa ndugu zanguni, Jumamosi nakuwa tarehe 13 Tuna mchezo dhidi ya Mlandege, fainali ya Kombe la Mapinduzi, na sisi Simba Sports Club tumeshatangaza wazi kwamba tunalitaka Kombe la Mapinduzi. Kwa nini tunalitaka? Kwa sababu tunataka kuwapa watu wetu furaha. Tunataka watu wetu wafurahie Simba yao. Simba hii ikishindana shindano lolote na timu hizi za kawaida kawaida, Simba anatakiwa kuchukua ubingwa wa hilo shindano. Kwa hiyo ni muhimu mno kuchukua Kombe la Mapinduzi. Tunakwenda kucheza na Mlandege. Ni mechi ngumu kwa sababu Mlandege na wenyewe nao sio wa kuwachukulia poa poa. Mpaka mtu anafika fainali, maana yake kuna kazi kubwa amefanya. Na ni bingwa mtetezi. Timu zilikuwa nyingi, timu 13. 13 sijui 14. Wengine wote wameondoshwa, wameaga mashindano. Kwa hiyo Mlandege kubaki hapa si kwa bahati mbaya, ni kwa sababu ya ubora wake. Timu dhaifu zote zimeondoshwa mashindanoni, wako nyumbani kwao hivi sasa wanasonga ugali. Mlandege amebaki kwenye mashindano, maana yake ni kwamba ni timu ngumu. Haijalishi amepita kimazabe mazabe hadi kufika hapa. Maana Mlandege mpaka kufika fainali hajawahi kushinda hata mechi moja kwenye dakika 90. Yaani ukisikia Mungu na binadamu basi ndio Mlandege. Yaani hivyo hivyo tu anabatisha batisha maisha mpaka amefika fainali. Lakini sisi Simba hatupaswi kumchukulia poa hata kidogo. Lazima tumheshimu. Kwanza ni bingwa mtetezi, lakini vile vile amefika fainali, maana kuna kazi kubwa amefanya. Lakini lazima tukumbuke ya kwamba yupo nyumbani kwao hapa Zanzibar. Japo sisi Simba Sports Club ni wenyeji zaidi hapa Zanzibar kuliko Mlandege. Tuna watu wengi zaidi hapa Zanzibar kuliko Mlandege, lakini mtu kwao. Na kwa mantiki hiyo hatupaswi kuwachukulia poa hata kidogo. Lazima tuingie kwa nguvu kubwa. Lazima tuingie kwa ubora wa hali ya juu. Na kitu pekee ambacho kitakwenda kutupa matokeo ni wachezaji wetu kupambana kama ambavyo wamepambana jana. Jana watu wote tumeshuhudia mechi ilikuwa ngumu kweli kweli, lakini kilichotofautisha Simba kupata ushindi ni namna ambavyo wachezaji wetu walipambana. Tazama ile kona, ingekuwa ni watu wa kukata tamaa, manake hata ile kona ingepigwa kivivuvivu tu ili mradi muda uishe, lakini watu wakaamini kwamba haijaisha mpaka ishe, na dakika ya mwisho Fabrice Ngoma anaturejesha kambani, Simba Sports Club inakwenda kwenye hatua ya matuta. Kwa hiyo lazima nyota wetu wakapambane kwenye fainali kama walivyopambana kwenye mechi zote ikiwemo nusu fainali na hatimaye tumekwenda fainali. Lakini nizungumzie kidogo mchezo wa jana. Mchezo wa jana ulikuwa mgumu sana kwa sababu tulikuwa tunacheza na timu nyingi vibaya mno. Yaani kuna watu wengi walikuwa wanatuombea mabaya katika mchezo huu, na ndio ambao wanalalamika sana kuliko hata Singida wenyewe. Singida hawezi kulalamika Simba kumfunga kwa sababu tumeshamfunga sana Singida. Kwenye kombe hili la Mapinduzi tumemfunga mara mbili. Ndani ya siku 5 tumemfunga mara mbili. Mtu kama huyu anaweza akalalamika kufungwa na Simba? Tumemfunga Tanga kwenye ngao ya jamii, tumemfunga nyumbani kwao. Nyumbani kwao. Kama ingekuwa ni timu bora Singida angetufunga nyumbani kwao Liti, lakini nyumbani kwao tukampiga goli mbili tukamwacha hoi. Kwa hiyo hawezi kulalamika heti tumeonewa. Ukitazama mchezo ule, kwanza mwamuzi alituibia kuongeza dakika 6. Singida walipoteza muda, yani walipata goli kwenye dakika kama 20 hivi. Kutokea hapo dakika 20 mpaka tunafika dakika 90, wachezaji wa Singida walikuwa wanalala lala vibaya mno, kama wako wodi ya wazazi. Walikuwa wanapoteza muda vibaya mno, mpira ulikuwa hauchezwi, kipa anajiangusha, mara anafanyaje. Kuna wakati kama mliona mchezaji kaanguka wa Singida, refa ameita madaktari waje wamtibu, alafu wale wachezaji wakawa wanamkataza daktari asiingie uwanjani. Nini maana yake? Wanataka kupoteza muda. Wanataka mchezaji aendelee kugaragara pale, alafu baadaye mwamuzi nani daktari aingie, waendelee kupoteza muda. Kwa hiyo hawa watu walistahili kuongezewa muda zaidi kwa sababu muda waliupoteza wao wenyewe. Sasa huwezi kupoteza muda alafu huo muda usifidiwe, mpira wa hivyo haupo. Na kadri muda ulivyozidi kwenda walikuwa wanaopoteza na kupoteza concentration. Kwenda kia kama zile ndipo ambapo timu ndogo inaonekana. Na niwakumbushe tu ya kwamba mnakumbuka mechi yetu na Wydad Casablanca. Kwenda dakika kama zile tukapoteza umakini, Wydad akapata goli. Ziliongezwa dakika 3, tumefungwa goli dakika 90 ngapi? 95. 95. Ndio football ilivyo. Ukipoteza umakini dakika za mwisho. Na Singida kwa sababu ya uchanga wao na udogo wao pale walikuwa wanawaza kushangilia. Yaani wao wanaamini mechi imeisha. Kumbe kwa utulivu wetu tukaamini mechi bado haijaisha na tukaenda kuwaadhibu na kwenye penati tukawafanya vibaya. Tumeona mjadala mingi, wanamlaumu Kagere, yeah. Lakini tunawaambia tu ya kwamba Tanga kwenye mchezo wa ngao ya jamii wachezaji wao watatu walikosa penati mbele ya Ali Salim, na wao wachezaji wao watatu ni wachezaji wa zamani wa Simba. Kwa ni ubora wa Ali Salim. Kwa wakati wanamlaumu MK14 wa watu na kumfanya ajisikie unyonge, tunawakumbusha hata wao wamekosa penati mbele yetu. Kwa hiyo mtu yoyote anakosa penati mbele ya Simba Sports Club. Na hapa lazima tumpongeze sana kijana wetu Ali Salim. Amefanya na anafanya kazi kubwa. Amekuwa shujaa wa Simba mara mbili kwenye hatua ya mikwaju ya penati. Kwa hiyo anafanya kazi kubwa. Kwa hiyo tunachojiandaa nacho hivi sasa ni mechi yetu ya fainali dhidi ya Mlandege, na lengo letu ni kwenda kumpelekea moto Mlandege. Sisi timu ya 7 kwa ubora Afrika, kwa namna yeyote ile hatuwezi kusumbuliwa na Mlandege. Tutaenda kuishi nao, tutakwenda kufa nao, mnyama achukue ubingwa wa Kombe la Mapinduzi. Sasa baada ya muktasari huo, hasa umefika muda tuzungumze, tutoe maoni yetu, kama kuna mtu ana maoni yoyote, kama kuna mtu ana mchango wowote kuelekea katika mchezo wetu wa kesho, kesho kutwa dhidi ya Mlandege. Bana, tuanze. Unaanza kwa majina yako mawili alafu unatoa maoni yako.
Bwana, mimi naitwa William Johnson, nimetokea Dar es Salaam. Kwanza mimi kabla ya kumsifu Ali Salim natoa shukrani kwanza kwa kocha wa makipa. Yule kocha anawarudisha makipa wetu ujanani. Kila siku unavyomuona kila kipa. Kwanza nadhani wanatoa nafasi kwa kila kipa mechi moja moja. Lakini Ali Salim kutokana na udogo wake anaonesha kitu kikubwa sana tena sana sana sana. Kwa hiyo namshukuru sana kocha. Nadhani kocha Ali Salim anavyokuwa anafanya naye mazoezi, anadakaga gizani huku amefunga kitambaa. Ali Salim anadaka vigololi gizani. Ni kipa ambaye anaonesha utofauti mkubwa vibaya mno. Ukiangalia mechi ya Naniu alidaka penalti, na jana tu ni kwa sababu ya itifaki, lakini Ali Salim jana alikuwa na uwezo wa kudaka penalti zote. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nampongeza sana golikipa wetu, amepambana sana, ameturudishia furaha na Simba. Mimi nilikuja jana mchana, ningesikitika mno bila kutalii Zanzibar, ningesikitika mno bila kumuona mechi ya fainali Babacar Sarr anacheza. Kwa hiyo nampongeza mno, ameturudishia furaha wana Msimbazi. Naam.
Asante sana. Mwingine? Twende kwa
Kwa jina naitwa Arafat Hamad Othman, shabiki wa Simba tawi la Mlingotini Zanzibar. Na maana mimi hapa ndo nyumbani hapa.
ndio wewe mwenyeji.
Mimi ndo mwenyeji. Na maana nyonyote hapa inabidi mimi nimewapokea kwenye tawi langu hapa.
Ndio.
Na maana mimi ni mwenyeji hapa.
Ndio wewe ndo mwenyeji.
Lakini kikubwa ninachofurahia kuona timu imecheza, imefika finali. Tutakuwa na mchezo mgumu dhidi ya Mlandege.
Ndio.
Mlandege si timu nyepesi kama inavyodhaniwa kwa macho tu.
Ni kweli.
Mlandege mpaka wanafika finali hii wakiwa mabingwa wa msimu uliopita. Ni mabingwa watetezi. Na maana safari hii wamefika tena finali. Lakini finali yao hii safari hii wamefika na mnyama.
Yeah.
Wamefika na mnyama, na mnyama ana njaa.
Sana.
Mnyama ana njaa na makombe yote ambao ameshiriki kwenye mashindano haya. Nafikiri hata ile kombe la Mapinduzi Hii inatakiwa tupewe zawadi mashabiki wa Simba wa Zanzibar.
Ndio.
Inatakiwa timu ichukue kombe na itachukua.
Ndio.
Kwa hivyo nahisi watacheza mpira kadri wanavyoweza, lakini mwisho wa siku mnyama atasimama na atashinda mechi.
Inshallah. Asante sana.
Hicho ndio kikubwa ninachokiona mimi.
Asante. Bana Master.
Bwana, kwanza mimi nakushukuru Ahmed Ally kufika katika, mimi naitwa Masa Hamisi Mwando.
Fahamiane.
Kwanza nilikuwa naiomba FIFA waandae kombe la penalty duniani. Nadhani Simba tutapita na tutachukua kombe hilo hata kama wakija Brazil. Yule kijana namkubali sana. Lakini pili, jamani, wamehamia Mlandege sasa hivi. Kwanza wametoka Azamu wakahamia Singida, wamehamia Mlandege. Tuna kocha ambaye ana uwezo mkubwa kweli kweli. Kwanza amefufua vipaji vya wachezaji vilivyokufa, amevirudisha katika sehemu hai. Lakini pili ni bouncer, hataki upumbavu wowote. Narudia tena, mimi katika kapu la magoli ndio nilikuwa nawaambia watu bado muda, bado muda. Walitoka wote kwa pressure, lakini goli lilivyorudi watu wote walirudi. Nikamwambia subirini mpaka mpira ipulizwe kipenga cha mwisho. Kwanza kabisa Ahmed Ally nakushukuru, unafanya kazi kubwa sana kuhamasisha wanasimba waliopotea. Manake wewe ndio umefanya kazi kubwa kuliko msemaji yote aliyokuja hapa Tanzania. Kwanza Simba tulikuwa tuna washabiki wengi, lakini sasa hivi mpaka tumepewa Vincent Zanzibar kuitangaza Zanzibar utalii. Hilo ni swala la kushukuru sana. Haiwezekani timu kama ile itoka kinatangaza utalii Zanzibar. Rais atajisikiaje? Lakini kingine, mheshimiwa bwana, mimi nataka nikubadilishe jina siku ya fainali. Nitafute kwenye kapu la magoli pale. Nitakubadilisha jina, nimekuchagulia jina zuri sana. Na hilo hapa siwezi kulitoa. Hapa siwezi. Wapo wananiangalia, wanataka ndio kaniloge. Wapo Yanga wananiangalia. Wanajua mimi ndo msemaji wa Simba hapa. Wapo pale pembeni wananiangalia. Kwa hiyo sitaki nilitangaze wakiwepo. Nitakuomba siku hiyo nitakukumbusha ukitoka nje kwenye interview, nitakupa jina lako na kuna fulana nimekuandalia mheshimiwa. Hilo wala usijali. Asanteni sana.
Asante sana.
Mimi naitwa Musa Rajabu, kwa jina la utani naitwa Cheusi. Naitwa Cheusi. Mimi nataka nizungumze, nipongeze Simba. Ujue kitendo anachokifanya ni kizuri sana. Ila mimi shauku yangu toka miaka 70, miaka 93 kuingia nusu fainali ya shirikisho. Kwa hiyo sisi wengine tujaona nusu fainali ya Simba. Nusu fainali ya Simba tujaiona. Jinsi sasa hivi kocha wetu tulimpata ni kocha bora barani Afrika. Yaani kwanza na wasifu viongozi ubaili wa kutwa kusajili kocha wenye viwango, ubaili wameuweka pembeni. Wameangalia protoko za timu jinsi inavyostahili kwenda. Sawa. Na vile vile pia vile vile nachoomba viongozi wa Simba wakae wakijua sisi wengine tunaumia. Mpaka leo tano zinaniumiza. Tumeshindwa kufungwa tano na timu ya kina Ramadhani Singano Messi. Sawa, tunafungwa tano na timu iliushiba, iliushaini Afrika namba ya 7. Tunafungwa na watu hata hawaeleweki. Kwa hiyo naomba viongozi wa Simba, ubingwa upo wazi kabisa. Yaani ubingwa wa ligi kuu upo wazi. Yaani Simba ana uwezo wa kuchukua ubingwa kama viongozi wetu wakiacha kusinzia. Yaani wakiacha kusinzia ubingwa ni wa kwetu. Lakini wakisinzia ubingwa wa Yanga ndio tunasemaga siasa, kwenye mpira kuna siasa, maana ubingwa tunauziana. Sasa sisi hatutaki ubingwa kuuziana wakati timu ya Simba ina uwezo, inawafunga wa vidume barani Afrika. Isembuse huu kuchukua ubingwa wa Tanzania bara. Kwa hiyo tuna viongozi wetu tunachokuombeni, mujipange kuchukua ubingwa wa ligi kuu, na pia vile vile shauku yetu sisi wengine tujaiona Simba kufika nusu fainali ndani ya miaka 74. Toka 74 mpaka sasa hivi miaka mingi. Na shirikisho toka 93 mpaka sasa hivi miaka 30. Kwa hiyo tunaomba ile tunausema Simba kufika nusu fainali, tujitume na viongozi wetu wasajili vizuri, kombe ili jeupe tu la kwetu. Sio tunaachia kusema mara nne, mara nne ndo nini? Yaani sisi tumechukua mara nne, hao wachukue mara nne, wakati uwezo wa kuchukua mara nne hawana. Tena timu ya sasa hivi Ndondo Cup kabisa, timu ya Ndondo Cup. Mimi ndo msemaji, ni hayo tu. Ila mimi nachotaka Nusu fainali tufike mwaka huu.
Cheo una baya.
Kwa jina naitwa Rajabu Yasini. Kwa jina naitwa Rajabu Yasini Mapunda maarufu Kikeri. Nafikiri kama una kumbukumbu kidogo hapa nyuma, bwana mkubwa, heshima yako nilikupa jina la semaji la FIFA. Ndio mimi nazungumza yale maneno. Kiufupi niseme tu sina mazungumzo mengi leo, lakini kikubwa nataka nikushukuru sana ndugu yetu Ahmed Ally. Bwana mkubwa, kwa hakika unafanya kazi kubwa sana kwenye klabu yetu. Na nasema hivyo kwa sababu wewe ni mtu mmoja ambaye unafanya kazi kwa weledi. Yaani inamaanisha kwamba hii taaluma umeisomea. Unafanya kazi kwa matakwa ambayo inatakiwa, kwa sababu kuna wasemaji wao badala ya kuzungumzia vilabu vyao wamesimama kuangalia klabu yetu. Lakini wewe hauko hivyo, badala yake unakwenda katika hali inavyotakiwa kuitetea klabu yetu, na uko tayari kufa kwa ajili ya klabu hii. Na kuomba Mwenyezi Mungu azidi kukulinda katika hilo. Lakini la pili, ninaushukuru sana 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 uongozi wa klabu ya Simba, hususan bosi wetu Mo. Amejitahidi sana kwa sababu kwa kocha aliyetuletea ni kocha mmoja bora sana kwa ukanda huu wa Afrika. Ameleta kocha ambaye ninaamini atatupeleka mbali kwa mujibu wa kazi anayoifanya, maana baada ya kuja tu hii timu yetu inaonyesha mwanga fulani. Na hata hizi za ligi, ukiona ligi mechi hii kidogo ina ukakasi, tuletee timu tuisomee dua. Sababu dua ni muhimu katika kila kitu. Dua ni muhimu. Kwa hiyo mimi sina mengi zaidi wewe bwana mkubwa. Ni hilo tu kwa leo.
Nashukuru bwana. Nani mwingine ana maoni? Hujaongea. Mtu mzima dawa. Mtu mzima dawa. Mtu mzima dawa. Akaa hapo hapo. Mringo wewe utasogea. Mtu mzima dawa. Mtu mzima dawa. Fresh.
Kwa jina naitwa Aweso Mwewale, ni mshabiki wa tawi la Mlingotini hapa tulipo. Mimi la kwangu ninayotaka kuzungumza kwa viongozi wa Simba, kwanza tuwe au muwe makini katika usajili. Usajili unapodirisha, kwa mfano hivi sasa tuko kwenye dirisha dogo. Kwa hiyo hakikisheni kwamba yale magepu au mapengo tunayaona yana wasiwasi. Kwa hiyo muyazibe kiuhakika kwa ajili ya mashindano mbalimbali. La pili, ningewaomba uongozi wa Simba kama alivyokwisha zungumza mwenzangu. Nafikiri katika wakati wagombea uongozi wa wenyekiti walipokuja kuomba kula, walipokuja Zanzibar, tulitoa angalizo letu kwamba mwenyekiti atakayepata ushindi ni lazima ahakikishe aje mbali mbali. Sasa hivi katika kombe hili timu ngapi zimetoka bara? Zote zimepukutika, zimerudi. Wengine wamerudi usiku na maboti ya usiku. Unaona? Na aibu juu. Walikuwa wanaimba jana, hawavuki mbele ya Singida, hawavuki mbele ya Singida. Simba kavuka mbele ya Singida, wanaimba wimbo wa taifa, wamebebwa, wamebebwa. Unaona hayo? Hawaishi sababu. Kero zao au kelele zao zisitutishe sisi. Waambie wachezaji wanapoingia uwanjani wawe na lengo moja la ushindi, wasidharau mechi, wasimdharau mtu mchezaji. Umenisikia? Halafu lingine, mimi sio kocha, lakini mambo yanaonekana pale yanatusababishia wakati mwingine hatutoji tumlaumu goalkeeper. Hii formation ya kuanzisha goli, mpira kwa hatua karibu karibu na goalkeeper. Unaona goli la jana ile. Mistake tu ndogo tu. Je, lakini unapoanzisha mbele hata nyinyi mabeki mnajitenga. Sasa mimi naomba peleka mawazo yetu hayo kwamba kwa kocha kwamba formation ya kuanzisha mpira miguuni kwa goalkeeper itakuja kukost. Kwa hiyo mimi la mwisho natoa shukrani sana semaji la FIFA mwenzangu kwamba kuja kuzungumza na wana maskani wa Mlingotini. Asante sana. Nawatakia ushindi mwema kwenye fainali. Kombe tulibebe tulipeleke Dar es Salaam. Asante sana.
Jamani, usiogope kutoa maoni. Hii ni Simba yetu. Na Simba itajengwa na wanasimba wenyewe. Na kujenga taasisi inajengwa kwa kutoa maoni, kwa kupongezana, kwa kukosoana, ili mradi kuelekezana. Umenisaidia mzee wangu, kuelekezana ili mradi tuwe na mwenendo wenye kuridhisha.
Kwa hiyo maoni yako yote,
Pole tu kwa nafasi ulionayo sio ndogo. Kwa hiyo kukufika ya kukufika, tuelewe kwamba ni katika uvunaji wa matunda bora tulionayo, kwa sababu wanasema siku zote mti unaopigwa mawe ndio wenye matunda. Kwa hiyo hayo yote ni kwa sababu kwamba tuna neema ambayo kwamba ipo, ndio maana kwamba inapoposwa na mawe, miti, ili mradi kwamba. Kwa hiyo tushukuru kwenye hilo, ni sehemu ya mafanikio. Lakini kubwa nachokiomba mzingatie viongozi wetu ni kwamba nyinyi ndio mmo ndani ya undani wa mambo, sisi hatuyaelewi. Na nikizingatia kauli yako ya awali katika muktasari wa mazungumzo yako ni kwamba unahitaji utupatie burudani. Kwa hiyo hii kitu burudani ndio zingatia kwa upande wetu sisi kama mashabiki, kwamba sisi hatufuatilii kwamba kama viongozi mmepata shilingi ngapi, nani anakula shilingi ngapi, haituhusu. Lakini tuko na nyinyi kwa hali yoyote, jua, mvua, shida, raha, tunachohitaji ni furaha. Kwa hiyo mkumbuke kwamba sisi tuna maumivu makubwa, tunaweza tukasema zaidi yenu nyinyi. Kwa hiyo muzingatie kile ambacho sisi tunachofanya, kinachotufanya kwamba tuwe pamoja na nyinyi ni ile ambayo mshikamano, ushirikiano na mafanikio ambayo yanapatikana kupitia yale ambayo mnayafanya zaidi yetu. Kwa hiyo tunakuombeni mtupunguzie kidogo madhila ya mitaani. Inafikia mahala kwamba ndoa ni kitu cha msingi, kila mwanamume anakijua thamani yake, lakini inafikia mahala mpaka yule mwanamke nyumbani unamkuta kama ni jiti tu, halina ladha yoyote, kwa sababu tu ya maumivu ya Simba, nini ambacho ilichokifanya. Kwa hiyo muzingatie hivyo vitu kwamba tunaumia kama washabiki, tunaumia sana, tuna mapenzi magumu sana zaidi yenu. Kwa hiyo mjitahidi, muwe makini, mfanye ambavyo kama kinachowezekana. Kama mnavyosema hakuna kinachoshindikana, basi mfanye kweli, na sisi mtupe ule moyo, tuwe na amani katika maisha tunayoishi mitaani. Ni hayo tu, kila laheri, kazi njema, asanteni sana.
asante sana. Maoni yako yamezingatiwa. Ni kweli kuna wakati unavurugwa nyumbani uelewi kitu. Na nimefurahi bwana alikuwa anapita njia lakini ameona tawi hapa, na Simba kama ilivyo kwa Muislamu. Muislamu akiona msikiti, yani yuko, yani anaingia anafanya ibada. Sijui umeelewa? Na maana Simba ni hivyo hivyo. Ukiona tawi la Simba basi unaona hapa niko wapi? Niko nyumbani. Kwa hiyo bwana amefanya kitu cha maana kweli kweli. Na hiyo ndiyo maana halisi ya nguvu moja. Au sio bana? Tupate mmoja wa kumalizia, tumalize mjadala wetu hapa, ama mengine yaendelee. Toa maoni bwana. Simba yetu hii. Sisi ndio wenye mamlaka na hii Simba. Kwa hiyo lazima tuitolee, tuizungumzie. Karibu bwana. Kwa majina?
Asante. Kwa jina naitwa Stefano Patrick. Mi maoni yangu naitakia kila laheri timu yangu ya Simba Sport Club siku ya Jumamosi, tuwe na mchezo mzuri. Shida yetu ni moja sisi, tushachukua ngao ya jamii, shida yetu tunahitaji kombe. Sina mengi zaidi, ndio hayo.
Asante sana. Basi tumpe mwenyeji wa hapa Mlingotini atuagie na atufungie kikao chetu hiki, na baada hapo basi tukipata dua itakuwa vizuri zaidi. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi siku ya juma ngapi? Siku ya tarehe 13. Karibu bwana.
Haya, nimerudia tena, mimi ndo mwenyeji na mzao hapa Amani Mlingotini, hili tawi la kwetu, sisi ndo wenyewe na sisi ndo mashabiki wa Simba wenyewe. Kikubwa bana, sisi tunachofurahia kwanza, Ahmed Ally kufika hapa, kafika kwenye tawi letu la Amani Mlingotini bwana, na tungeomba nyama kisha nyanyua ile kwapa lije bwana hapa.
Yeah. Hakuna shida.
Au vipi? Lije hapa uje bwana kidogo, wachezaji waje hapa tufurahie na sisi bwana.
Ndio.
Sisi ndo wenyewe, sisi ndo wazao wa Ndewa. Au sio? Timu iko kwao bwana.
Ni kweli.
Chengine bwana, nachokiona zidi ya Mlandege. Mlandege sioni kama timu ya kuweza kutuchallenge kiasi kikubwa. Ni mpira football, lakini sioni kama kutakuwa na challenge kubwa zaidi ya kupigwa mpira mwingi. Utapigwa mpira mwingi na utapigwa mpira wa burudani. Mimi siwezi kuamini kama Mlandege Simba itafungwa na Mlandege, sio kweli. Ingawa mpira una nafasi yake, nafasi ya football, lakini tunaangalia ukubwa, na siku zote mkubwa atabakia kwa mkubwa tu. Watafanya mistake tu ya kiudogo, na ile mistake utakayoifanya ndio kipigo kitakachoangukia hapo.
Wale jamaa zetu wale wataungana nao wale na waungane nao. Lakini mwisho wa siku watabakia na machungu. Watabakia na machungu kama walikuwa nayo. Wataendelea kuwa na machungu. Kwa sababu ule msemo wao waliotuambia sisi, lakini wanatuambia wenyewe. Eti tabulele la, lakini ile shida imewakuta wao bwana. Umeona ile shida iko pale pale, kile shida imewakuta wao. Sisi hatuna shida. Sisi hatuna shida. Labda shida yetu sisi ni makombe na tutakusanya kweli kweli. Sasa bana, kikubwa ninachotaka kuambia mashabiki wa Simba pamoja na semaji letu upo na sisi hapa leo. Cha kuambia labda kikubwa ni kujiandaa na kusherehekea na ubingwa dhidi ya Mlandege.
Inshallah.
Lazima kwanza tutizame kilichoko mbele yetu, tusiangalie cha mbele na mbele. Kesho kutwa tu Jumamosi hiyo tutakuwa na fainali dhidi ya Mlandege mbele ya viongozi wetu wakubwa pamoja na sisi wenyewe tukuwepo. Nafikiri kikubwa tujiandae kiakili na fikra jinsi gani tutalipokea lile kombe. Safari ile imeongezeka pesa bana, milioni 100. Sio mchezo hiyo. Watape piga maji sio mbaya, burudani. Maisha na muziki bwana. Au sio? Kikubwa ndio hicho. Kingine napenda kukushukuria kwa watu wote wa hapa. Mimi nafikiri watu wamekupokea kwa upendo.
Nashukuru sana.
Watu wote wamekupokea, wamekutakia mema huko unakokwendea. Sisi ndio wenyewe tumekupokea. Hatuna jingine la kusema isipokuwa bana asante kwa kufika hapa kwenye tawi letu hili.
Asante sana.
Na Mungu akubariki unakokwenda. Mwenyezi Mungu akulinde na wabaya wote waliokuzunguka.
Amen.
Inshallah.
Nguvu moja, nguvu moja. Bana, tumemaliza shughuli yetu hapa, lakini semaji la CAF hawezi kufika mahala alafu asitoe zawadi. Kwa hiyo tutatoa zawadi ya jezi moja. Sasa tuchaguane hapa nani tumpe zawadi ya jezi.
Tumpe mwenyeji bwana. Tumpe mwenyeji.
Tumpe
Tumpe mwenyeji wetu. Tumpe mwenyeji wetu.
Tumpe mwenyeji, yeye achague.
Alafu yeye ataamua.
Kama kujichagua yeye mwenyewe, kama atachagua mmoja wapo, basi mwenyeji wetu yeye ndio ambaye karibu.
Ahmed Ally, msemaji wa klabu ya Simba na msemaji wa klabu zote za East Africa. Wewe ndio msemaji lao kwa sababu klabu ya Simba ndio klabu iliyosimama East Africa. Au vipi? Wanasema bana siku zote bana sadaka inaanza nyumbani bwana.
Ni kweli.
Jambo zuri linaanzia nyumbani.
Ni kweli.
Kama mimi mwenyeji nikipiga uzi wa Simba hata mara 6 vizuri. Au sio bwana? Nataka nivae.
Haya. Bana, mpe jezi. Haya, asante bana. Tunashukuru sana ndugu zanguni.
Alete.